Katika mafunzo ninayoyasoma hapa Arusha nimejifunza vitu mbalimbali. Je, katika mafunzo hayo nimejifunza jinsi ya kumuokoa mtu ambaye amepata ajali, ambaye anableed sana katika ajali hiyo. Je, naweza kumuokoaje mtu huyo? Mafunzo yangu yamenifundisha navyo niweze kumuokoa mtu amepata ajali, niweze kustopu jinsi damu inavyotoka na kuokoa maisha yake kwa haraka. Matukio mengi yamepita, nimeyaona, nimekutana nayo, na nilivyopata mafunzo haya nimeweza kuunganisha matukio niliyopata na mafunzo haya. Nimepata elimu kubwa katika mafunzo haya kwamba endapo itatokea ajali sehemu yoyote, ni haraka nifanyeje ili niweze kumuokoa mtu aliyepata ajali ambaye anatoka damu sana sehemu mbalimbali ya mwili wake na kumsaidia kumfikisha hospitali kwa haraka ili kumpatia uhai kwa mara nyingine tena. Mafunzo haya yamenifanya mimi hapa kuelimika, kuelewa na kuwa jasiri katika mafunzo haya. Mafunzo haya yamenipa ueledi mzuri sana. Endapo itatokea tukio lolote kuanzia sasa hivi na kuendelea, naweza kumsaidia mtu yoyote ambaye amepata ajali barabarani na hakuweza kupata msaada, lakini mimi hapa naweza nikamsaidia kulingana na jeshi langu la zimamoto na uokoaji. Sisi kazi yetu ni kuokoa maisha ya mtu. Kazi yangu inanifanya niokoe maisha ya mtu endapo itatokea ajali barabarani, siwezi kupita, na kazi yangu mimi inanifundisha nimuokoe mtu kwa haraka na kuweza kumpeleka hospitali kumpatia uhai kwa mara ya pili.
Kimsingi na kihalisia hii program imetusaidia sana sisi kama askari, kwa sababu kulingana na majukumu yetu ya kila siku ni kufanya kuzima moto na maokozi. Na kuzingatia maokozi ni mengi sana yanatokea hasa ajali za barabarani ambazo huwa zinahitaji huduma ya haraka kwa ajili ya kuokoa maisha na ulemavu kwa hao wagonjwa. Kwa kihalisia tunashukuru kwa hii program kwa sababu imetuongezea uwezo ambao tulikuwa nao zamani kwenye maokozi na swala zima la huduma ya kwanza kwa wagonjwa mbalimbali wa ajali na kadhalika. Na pia tunashukuru programu hii kuna kitu ambacho wamekiongeza cha ziada cha afya ya akili, elimu ya afya ya akili ambayo watu wengi huwa inawatokea, sio tu wagonjwa, hata pia askari ambao kuna kitu kinaitwa PTSD ambayo ni post trauma stress disease, ambayo mtu baada ya kutoka kwenye tukio fulani la hatari huwa unaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo ile athari ya kisaikolojia huwa inahitaji mtu upate ushauri, ushauri ambao utakufanya ukae sawa. Kwa hiyo kupitia programu hii pia wameadi hicho kitu cha elimu ya afya ya akili, elimu ambayo itatusaidia sisi kama askari kuweza kutoa elimu hii kwa wananchi au raia ambao wamepata majanga mbalimbali, na pia kwa askari wenyewe katika vituo vyetu vya kazi na sehemu kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru kwa programu hii, tunatamani hiyo programu endelevu na hiyo yenye muendelezo ambao wa kuongeza package kwa package siku zinazozidi kwenda, kwamba leo tumeishia level fulani, next time pia waongeze levels, tuende mpaka barabarani, tutumie ambulance na kadhalika, ili tuzidi kuwa imara zaidi ya hapa ambapo tuko sasa hivi. Tunashukuru sana kwa hilo.
Kuna tukio moja niliwahi kukutana nalo ya gari kufeli breki na kugonga nyumba, ambapo katika nyumba hiyo kulikuwa kuna watu. Wale watu waliweza kupata ajali mbaya sana. Kuna mwingine alipasuka kichwa, mwingine alipasuka kifua. Katika mafunzo niliyopata kwamba yule aliyekuwa amepasuka kifua ambaye bado alikuwa hai, naweza kumsaidia vipi jinsi ya kumstop bleeding yake ambaye ameipata katika kifua kile kilichopasuka, ambaye bado alikuwa yuko hai, na kuweza kumwaisha hospitali. Mafunzo hayo yamenifunza nikikutana na ajali kama hiyo tena niweze kwa haraka kiasi gani kumsaidia mtu kama huyu ambaye yupo hai alafu anatoka damu nyingi sana, niweze kumstop ile damu na kumwaisha hospitali kwa haraka.
Kipindi cha nyuma tumefundishwa kiujumla namna ya kumwokoa mtu, lakini kwa sasa tumejua na tunafahamu kwa uelewa kufanya mtiririko wa kumwokoa mtu aliyepata ajali kuanzia primary survey, secondary na vingine hadi kuendelea mpaka kumpeleka hospitali.
Kwa muktadha wa majukumu yetu, mara nyingi kwa mkoa ambao mimi nafanyia kazi kuna matukio mengi sana ya ajali za barabarani. Sasa kuna siku kutokea tukio moja la dereva mmoja wa Kikongomani alipata ajali ambayo gari lake lilifeli brake, kwa hiyo ikabidi ipinduke. Sawa. Baada ya pale alikuwa amepata fracture au mvunjiko wa kwenye mkono wake wa kulia. Sawa. Kwa kupitia hii scenario kwa pale tulimhudumia, lakini kupitia hii scenario tumepata nyongeza ya elimu au taaluma kwamba kwa mivunjiko yoyote cha kwanza kufanya unatakiwa kwanza ucontrol nini kutoka kwa damu au bleeding, ili yule mgonjwa wako damu nyingi isipotee.
Baada ya hapo ndio uanze kuhudumia vitu vingi, lakini cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unamweka sehemu salama. Kwa kupitia hii scenario pia nikikumbuka na ile tukio lilivyotokea, naamini kama ingetokea tena mara ya pili basi ningefanya more than nilivyofanya mara ya kwanza. Ni kweli tulimhudumia yule mgonjwa na akapelekwa hospitalini na kweli hakufariki. Tulifanikiwa kuokoa uhai wake, lakini kama tukio kama hili likitokea mara ya pili naamini tutamhudumia bora zaidi tulivyomhudumia mara ya kwanza. Kwa hiyo kupitia hii programu hii imetuongezea ujasiri na ujuzi zaidi wa kujua nini cha kufanya kwa kujiamini zaidi. Maana mtu ukifanya jambo kwa kutumia common sense unakuwa haujiamini kama kutumia knowledge. Sasa hii imetuongezea knowledge ambayo itatufanya sisi tumhudumie mgonjwa yoyote kwa kujiamini kwamba unachokifanya unakuwa na kanacho kwamba nafanya hivi, nafanya hivi, niko right kabisa bila kuwa na bashiri au naotea. Kwa kupitia programu hii na ile ni compare na ile scenario iliyotokea mara ya mwisho ya ajali barabarani, mtu kukatika mkono wake na vile tulivyomhudumia, naamini yakitokea matukio mengine kama yale tutatoa huduma bora na nzuri zaidi ya mara ya kwanza.
Mafunzo niliyopata kwenye afya ya akili ni kwamba nikiwa na hasira naweza nikamshirikisha mwingine au nikafanya vitu mbalimbali kama mazoezi, nikaamka asubuhi, nikafanya mazoezi, nikasikiliza music, nikakimbia, nikaimba, kukaa pamoja na watu, kushirikishana kwamba bwana mimi nina tatizo moja mbili tatu. Unakuta na mwingine naye ana tatizo hile, mkishare unakuta ile tatizo lina solve. Ah, kumbe mimi nina tatizo hili na mwenzangu pia na hilo tatizo. Mnakuta mnashare ile swala, afu unakuta kile kitu kinasolviwa. Kwa hiyo tatizo la afya ya akili linaondoka. Nawashukuru sana walimu wangu wamenifundisha sana. Endapo mimi leo hii nikimkuta mtu ana msongo wa mawazo, nikimkuta mtu kichaa barabarani au mtu hajielewi anagombana, nawaita na waelekeza taratibu jinsi ya kuwarudisha katika hali ya kawaida. Naweza nikawafanyisha mazoezi au nikawapa elimu ya kuwafanya wao kuondoka kwenye msongo wa mawazo au kwenye kugombana, wakarudi hali ya kawaida na wakaelewana.